Kwema bwana Madebe,
Kwema tu bwana Govi.
kama unaelekea kijiweni kwako basi tuongozane.
Hapana, sielekei huko, napeleka hivi vilika kwanza nyumbani.
Ni kawaida yako au leo dharura?
Ni leo tu dharura tu.
Sawa, najua unajitahidi kulinda mali yako, na wapo waliopita huko na tumewaona mpaka mwisho wao. Huna haja kunificha bwana Madebe, sababu matokeo ya hichi unachokifanya ni kile nilichokwambia awali,
Kipi hicho?
hukutaka pole ziondoke nyumbani kwako.
Kivipi?
Mimi najua unajua, ila unahitaji ujuzi zaidi. Mimi nakiri mwalimu na mwanafunzi wanaweza kukaa darasa moja, ila utofauti hapo kwamba kuna mwenye elimu na muhitaji wa elimu. Sasa ikitokea muhitaji wa elimu amehamia darasa lingine, kwa maana amekwenda mbele zaidi, atamuona mwalimu wake amefeli kwa sababu amemwacha kwenye darasa lile lile. Madebe, najua unatuongoza, ila kutuongoza isikunyime haki ya kutusikiliza sisi japo kwa ushauri.
Sasa hapo mimi ndo ninaposhindwa kukuelewa bwana Govi. Unamaanisha nini?
Acha kukaribisha kauli ya pole muda wote nyumbani kwako.
Hapo ndipo ninaposhindwa kujua unachomaanisha ni nini bwana Govi.
Nenda kapeleke chikilinda ndoa kwanza nyumbani, alafu utanikuta kijiweni.